Mungu anahitaji uwe na ushupavu, uwe na uthabiti kwenye imani yako ili akutengenezee visa vya kiroho. Sasa hivi ndio vinahitajika sana ili imani yako ifanye kazi, visa vya kiroho. Imani yoyote ambayo haipatiwi chokochoko na kujaribu kustuliwa stuliwa na kupewa pewa visa haitafanya kazi. Kwa Mungu anakuletea visa vya kiroho ili ile imani ifanye kazi. Biblia inasemaje katika Yohana sura ya 9? Walimuona mtu mlemavu, kipofu tangu kuzaliwa kwake. Biblia inasema wanafunzi wakasema, nani alitenda dhambi, huyu au wazazi wake? Sasa, hakuna aliyetenda dhambi, ila nguvu za Mungu ziweze kudhihirika ndani yake. Ukisoma Matendo sura ya kwanza mstari ule wa 6 mpaka wa 8, maandiko yanasema hivi: ndipo akamuuliza, saa hii ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme wao? Mstari wa 7, Yesu akawajibu, si kazi yenu kutambua nyakati na majira Baba alizoweka katika ufalme wake mwenyewe. Mstari wa 8 akasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi na Samaria na hata mwisho wa nchi. Yesu alivyopaa kwenda mbinguni, wanafunzi wakasahau, wakahisi kwamba kanisa ni la Yerusalemu peke yake, kwamba tukae hapa hapa Yerusalemu. Jamani, twende kwa mataifa. Huko tusiende, tukae hapa hapa Yerusalemu. Yesu akaona, aha, nahitaji mwinjilisti. Mwinjilisti wa kuwasaidia ninyi anaitwa Sauli. Sauli alipiga viboko mpaka walianza kukimbia kwenda walikokuwa wataki kwenda. Kwa hiyo Sauli ni kisa cha kiroho. Wakatawanyika. Filipo ndio akaenda Samaria, walikuwa hawataki kwenda Samaria. Akahubiri Injili, watu wakaokoka. Akanyakuliwa na malaika, akatua jangwani, akamhubiria towashi wa Kushi. Bila Stefano kufa, kanisa halitatawanyika. Kama isipotokea njaa katika nchi ya Israeli, hautajua Yusufu ndugu yako amekuwa waziri mkuu Misri. Na kama isipotokea njaa kule, itatimiaje ndoto ya Yusufu kwamba ndugu zangu nimeota mnanisujudia? Kuna vitu vinakuwaga kama visa vya kiroho, vinatengenezwa ili watu wengine wapandishwe. Na katika kila mwaka na katika kila majira huwaga kuna jambo linatokea, aidha kwenye nchi au kwenye kanisa au kwenye familia, kwa lengo la kumpandisha mtu fulani. Kwa hiyo kuna vitu vingine Mungu anavisababisha ili uweze kuvuka zaidi. Ukiona kuna vita imeanzishwa, ujue kuna mpango Mungu anataka akupeleke. Ng'ang'ania hapo, pambana mpaka mwisho.